Msiba wa dereva bodaboda katika nchi ya Ghana. Cha kwanza, hii posti haihusiani na dini yoyote, bali hizi ni tamaduni zao na asili zao wao wenyewe Ghana. Bodaboda leo hii amefariki na ameamua kuagwa huku amekalishwa kwenye pikipiki yake. Nilibaki mdomo wazi baada ya kuona kwamba hili ndio jeneza na ndani ni marehemu. Alikuwa ni mwanafunzi ambaye anasomea upilot, sasa amefariki, jeneza lake ndio limetengenezwa kama helikopta. Kuna msiba afu kuna huu sasa. Angalia, huyu ni tajiri kutokea nchini Nigeria. Angalia jinsi anavyozikwa. Yaani angalia kwanza jeneza tu lilipowekwa. Kiuhalisia bwana, hawa ndo malich matajiri kabisa. Misiba yao huaga inakuwa hivi, ila anyway, kuzikwa ni kuzikwa tu, haijalishi utazikwaje, ila kifo ni kifo tu. Unavyoona hili ni jeneza na hapa mtu anaenda kuzikwa. Usije ukadhani kama labda ni gari la watoto la kuchezea. Hapana, hii ni jeneza na hapa ni msibani, ila wameamua kufanya kitofauti kwa sababu jamii za Kiafrika huwaga zina mambo yao ya kitofauti, ni tofauti na jamii za nchi nyingine. Na ukiongelea hivi basi usihusishe dini yoyote, kwa sababu Waafrika huwaga hawana dini, tunaabudu mizimu, tunaabudu pamoja na miti. Kwa hiyo huenda labda hivi ndivyo jinsi ambavyo wameamua kumwaga, japo sikuwahi kuamini hadi nilivyoona video hii. Kumbe misiba ya bodaboda ndio inakuaga hivi. Leo hii bodaboda amefariki mmoja wao, sasa kwenda kuzika bodaboda, kiukweli walikuwa na shangwe sana, yani full vibe kabisa. Ghana bwana, ukifa huku watakuzika au watakuaga kulingana na kazi ambayo unaifanya. Leo hii kafa bodaboda, walichofanya akamtundika kwenye bodaboda yake ili waweze kumuaga. Ya, ila hii nchi jamani, ina vituko vingi vinavyoendelea. Hii ni nchi ya Ghana na hapa unavyoona ni sehemu ambayo wanauza majeneza. Usishangae kwamba shepu ya majeneza kama samaki au viatu, bali haya ni majeneza ambayo yatauziwa watu tofauti tofauti kulingana na kazi ambazo walikuwa wanazifanya kipindi cha uhai wao. Wavuvi, washona viatu na watu tofauti tofauti, hata walevi vilevile wana majeneza yao. Hapa ni Ghana.